Vijana hamjambo? Maraba. Wakina mama salama nyinyi? Kama ni salama na kweli tuishie katika usalama. Mkutano huu kama mlivyosikia ilivyosomwa kwenye barua ya kibali, na sisi hatutaenda kinyume na hiyo barua tuliyoiomba kwamba tuje hapa Ituha. Mkutano huu ni wa amani, hatujaja kuhukumu kesi ya mtu wala kumshauri mtu. Sisi tumekuja kuwashauri amani, isivunjike amani. Hapa Ituha hapako vizuri, Ituha hapajatengamaa. Tumekuja kwamba pawe na amani. Ugomvi unayotokea hapa Ituha ni ugomvi wa ajabu. Wa nini? Sababu hazijulikani. Mnachukua sheria mikononi mwenu. Nikitaka kueleza haya matatizo ya hapa, sisi tunachotaka kama sisi ni machifu. Machifu, mahala palipokuwa na machifu, ujue mahala ndio pana usalama. Mahala palipokuwa na kanisa, yuko mchungaji, ujue pana usalama. Sisi kama sisi machifu, kitu kikubwa sana ni walinda usalama. Je, huo usalama wa hapa Ituha mnautoa namna gani? Hayo mambo mnayoyafanya hapa Ituha yanakwenda kinyume na usalama wetu. Kwa mila na desturi, kama sisi ni Wasafwa, toka enzi mababu zetu ilikuwa ni kukemea mtu mwovu, mwizi, mchawi, anayofanya kuto, yani mambo yote yale yanakwenda kinyume. Utaratibu ulitokana huko mpaka hata serikali ina utaratibu huo, na serikali tumeungana nayo na imetuunga na sisi tunaiunga serikali. Hatuwezi tukawa juu ya serikali. Serikali inataka amani, na ndio maana kuna kuwa na polisi, na ndio maana kuna kuwa na mahakama kwa sababu ya usalama. Mimi nachosema kwamba hapa hatujaja kwenye kesi, hatumhukumu mtu. Haya mambo mnayogombea hapa ni ya kinyume. Hapo kuna tatizo moja, mnagombea hapa kwa kuwapakazia wazee machifu. Mnasema hapa sisi machifu wamesema hivi. Chifu havunji amani, chifu anasuluhisha amani. Leo mnatumia majina ya machifu. Hiyo sababu ni nani? Hakuna chifu, kuna vilabu. Hakuna vilabu vya chifu, kuna vilabu vya kustarehe baada ya kazi. Vikao vya wazee vipo mahali popote pale uendapo kwenye kilabu, wazee vipo vikao vyao. Hawasemi eti vilabu vya machifu. Hatuna leseni sisi ya vilabu. Kwa nini mnatupakazia mambo sio yenyewe? Mnatumia migongo ya machifu, mnakorofisha huko, mnawatisha watu kwenda tutakwambia, tunakwenda kusema machifu, tutawaambia machifu. Yaani sisi walisikia ndio mapilato sisi. Chifu nataka amani, hatutaki ugomvi, kwa sababu ugomvi uliokuwa hapa ni wa kinyume na sheria. Kwanza huko ndani ya mahakama kuna kesi iko mahakamani, badi na nguruma, mumekatiana rufaa, haijaisha. Nyinyi leo tena hapa mnakuja kukabana huku nyuma. Nyinyi wenyewe tena mnaanza kukimbia mji wenyewe, mnakwenda kulala nje, mnakimbiana na polisi na mahakama iko kesi kule. Kwa nini mnafanya sababu kama hizo? Ya kwa nini mfanye tabia kama hiyo? Kwa nini msisikilize mahakama inaamua nini? Kwa nini msiwasikie mahakama walichoamua? Oh, CCM sijui inafanya nini nini. Kwani CCM ni mtu wako? CCM si watu. Anaweza kuwa ni mtu ndio mbaya, mkasema CCM, mkaichafua CCM, kumbe CCM ni mtu mmoja, watu wawili wanayogombana. Yule yule mtu anayefanya ugomvi akifukuzwa huyo ndani ya ugomvi, akihukumiwa, hawasemi CCM imefungwa, atasema fulani Mwaichenga amefungwa.
Kwa nini mnaichanganya CCM? Kwa nini mnachanganya serikali? Alafu serikali hamuiheshimu? Mnatoa matusi nasikia kwenye serikali, mnatukana viongozi. Sasa kama wewe unatukana kiongozi, askari kuongoza wewe ni nani? Hakuna aliyokuwa juu ya sheria. Rais mwenyewe anapeleka mahakamani, waziri mkuu, waziri nani yote pale wanapelekwa mahakamani, lakini wanasikiliza eh? Hakuna kitu kama hicho. Mnachoamua nyinyi, mnaamua tena ni wao kwa wao. Mkakubali CCM ije hapa, mkaweka tawi. Aliyoweka tawi alitoka wapi? Nyinyi wenyewe. Mnachogombea mnagombea kitu gani? Mkaibua imekwenda mahakamani, muisikilize mahakama. Na ndio maana sisi tumesema hapa hakuna kesi ya kuweza kusema sisi hawana majibu kwetu. Sisi tunasema isirudie tena. Kama kesi iko mahakamani, yule mtu anayerudi nyuma kuja kupanga mambo yake na kupangua, mimi nawaambia kama serikali imetupa ruksa, imetujua kwamba sisi tuna maana.
Sawa. Walumo walumo.
Hao machifu waliokuwa wako sehemu mbili, wanachoma huku wanachoma watoto huku, wanachoma huku wanachoma watoto, wameeleweka.
Acha. Acha. Hatutaki.
Mwaigonela, tunakuomba uwafanyie utafiti umwino yuwana.
Hatutaki.
Huyo ndio anakuwa ni mchonganishi. Walwezi bana. Kwa nini watoto pale ni kitu wanachogombea? Je, wamewanyima? Wameomba kule kwa wahusika kwamba na sisi tupende, wamewakatalia. Kwa nini wanafanya ugomvi?
Kwani wanafanya ugomvi?
Ueleze na wewe watoto wako.
Jamani, nafikiri mmesikia alivyosema mzee. Abimani wake hiyo mbongo, mleta mwemwe mbongo. Mleta mwemwe mbongo pakaya.
Kuje tihani.
Amambego kakanilwa kabisa kabisa kabisa. Tisahungwa nante.
Kawali wawili watapatikana.
Mumbweze.
Kawali watatu watapatikana.
Mumbwe watapatikana. Mumbweze.
Mwaigonela, kama tena sisi kusema tunasema leo hii
Baba.
Inongo ibula.
wakirudi hawa watu, mimi nakuomba sisi hapa hatutarudi.
Mumbweze.
Sasa huyo akimbilie serikalini au akimbilie kwa wazee, atajua yeye pa kukimbilia ni nani.
Mumbweze.
Ngazaka tungwe ya tuyanga agole nongwa abana nayo polepole. Sisi mlikuja hapa wakajenga tawi, walifungua wenyewe, wakakabidhiana wenyewe, viuchumi vyao wanavijua wenyewe wao kwa wao. Leo hii anayoishanga sisi ni nani? Anayoishanga kitu hiki ni nani? Kwa nini wasielewane? Kwa nini wasipatane? Nimesema kwa mara pili, sio CCM, ni mtu, ni watu. CCM iko pale pale.
Sasa kama ni mtu huyo aache kuanzia leo.
Semeni swali hilo mwaigwe sana.
Sasa huyo mtu mimi naomba
Aache kuanzia hiyo, maana ataleta mengi.
Hata twale twale mu ati mara kwa mara hatutaki.
Mwaigonela, tunasema hivi, mimi hapa ndugu mtendaji, watendaji mko wawili hapa, nyinyi hili jambo ni serikali, nyinyi tunawategemea nyinyi.
Mbonge hiyo.
Iendapo mtu leo hii tuko ofisini, tuko uwanjani kwenu, na ndio mmetupa wewe, nyinyi ndio mnasimamia serikali, na sisi wazee tumekubaliana na nyinyi, na nyinyi mkubaliane na sisi. Hawa watu wanaileta chokochoko ndani ya wawili watatu wanne, waonekane ni wanani wanavunja heshima sheria ya serikali. Kesi kama iko mahakamani, anaizusha zaidi ya mahakama ni nani? Tunaomba tusaidiane. Mwelezeni Mwaigonela, kama ni nyinyi wenyewe watendaji, na nyinyi mnakwenda hivi close, na nyinyi haipo hiyo. Tuwe kwenye amani, tunawategemea, mnatutegemea. Nalamba sana, wewe ni msafa kamili, mila na desturi unazijua, mpaka tumekuja hapa kuziheshimu mila hizi. Labda mtu mwingine kabila lingine hawezi kuelewa. Sisi tukikemea kitu, ikiwa wewe unazidi kuendelea hivi, kwani mtu anasema napata rano, nafikiri rano ni kitu gani? Ni upepo tu. Baada ya kwenda huku nyumbani ubaluku.
Tunayapenda hiyo kitu. Upepo, laana sio kama laana, sio uchawi. Mtu yoyote kama unafanya maovu pale kijijini, kila mmoja anasema wewe mtoto hufai, wewe hufai, tayari wanakupa laana. Mtu anasema laana ni uchawi. Hapana, mbona hata mtoto anakudharau anakutana anapata laana, unamtafuna mtoto wako, ni laana hiyo. Basi watu wa namna hatuyataki, wende sheria. Kama nalalamika, wangoje sheria. Talamba sana. Kaeni watendaji.
Naitwa Yohana Tuyanje Mnyali, katibu wa CCM kata ya Ilomba. Mgogoro wa Ituha ulianza mwaka 1206, 1206, mimi nikiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Ilomba. Kesi hiyo nilisimamia, ilikuwa kwenye baraza la ardhi la wilaya dhidi ya Jason K. Mnguna wenzie. CCM ilishinda kesi. Ilifunguliwa kesi mwaka rufaa mwaka 2008. CCM ilishinda. Waliofungua ni wale walioshindwa kesi. Baadaye akaja dalali Action Mart kwa ajili ya kuondosha kwa nguvu, maana hakutaka kuondoka. Walipoondosha dalali, walipoweka mabango, walifungua kesi ambayo inaendelea mpaka leo. Ilienda Mahakama Kuu. Mahakama Kuu walitoa maamuzi kwamba mradi huo ni mradi wa CCM, isipokuwa kwa sasa inavyoendelea, niliachia uongozi wa chama wilaya, ninayosimamia mpaka sasa.
Kwa jina naitwa Fulko Mlelwa, natokea kampuni ya Highlands Auction Mart. Kampuni yetu ndio iliyopewa mamlaka na mahakama kwa ajili ya kuja kutekeleza amri ya mahakama iliyotolewa juu ya mgogoro wa hapa Mahala. Kwa ufupi ni kwamba mgogoro wa eneo hili ulianza muda mrefu toka mwaka 2006. Mgogoro huu umedumu mpaka mwaka 2016 ambapo mahakama ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya iliamuru kwamba eneo hili ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi walikuwa wanashtakiana na watu fulani tisa. Watu wale watu tisa walikuwa wanadai eneo lao, na Chama cha Mapinduzi kwa upande mwingine kilikuwa kinadai eneo kwamba la kwake. Lakini katika maamuzi yale yaliyotolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya liliamuru kwamba eneo hili ni mali halali ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa maana hiyo basi yeyote yule anayekalia eneo hili lazima aondoshwe. Hapo ndipo tulipopewa amri hiyo, tukaanza kutekeleza hiyo amri ya Baraza la Ardhi. Tulipoanza kutekeleza Baraza la Ardhi, kikatokea kikundi kingine kilichojiita kwa jina la Nsombe Group, tofauti na wale watu wa mwanzo ambao walikuwa watu tisa kwa majina yao, lakini kikundi cha Nsombe Group, Nsombe Group Club, nao wakaingia kwamba eneo hili ni mali ya kwao. Kesi ilienda baraza, ilienda Mahakama Kuu. Mahakama Kuu tena nao wakaamuru kwamba ili eneo ni eneo la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ikatolewa amri nyingine kwamba utekelezaji uweze kuendelea. Baada ya watu hawa kushindwa, wakaamua tena kwenda mahakama kuomba nafasi tena ya kuweza kukata rufaa na pia kuomba livu ya kwenda Court of Appeal. Kwa hiyo kwa ufupi ndivyo ilivyo.